Nne, Kenya imenakili idadi ya chini zaidi ya maambukizi tangu kuchipuka kwa virusi vya korona humo nchini. Kenya imerekodi visa 44 chini ya saa 24 kutoka kwa sampuli 4238, huku maambukizi yakipungua hadi asilimia 1. Haya yanajiri huku China ikiahirisha mbio za Beijing kutokana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Irene Mwangi na mengi zaidi.
Maambukizi ya korona yamefikia asilimia 1 huku Kenya ikirekodi visa 44 chini ya saa 24 kutoka kwa sampuli 4238. Watu 247 wamepona huku wawili wakifariki. Baadhi ya kaunti ambazo zimeathirika zaidi ni kaunti ya Nairobi ikiwa na watu sita, kaunti ya Meru ikiwa na watu watano, kaunti ya Bomet ikiwa na watu wanne, kaunti ya Kakamega ikiwa na watu watatu na hatimaye kaunti ya Nakuru ikiwa na watu wawili. Hata hivyo, jumla ya chanjo zilizopeanwa nchini ni chanjo milioni 4.9, chanjo ya kwanza ikiwa chanjo milioni 3.5, chanjo ya pili ikiwa chanjo asilimia 38.7 na chanjo ya tatu ikiwa ni zaidi ya chanjo 500,000. Huku hayo yakijiri, nchi ya China imeahirisha mbio za Beijing hadi pale itakapotangaza tena kutokana na ongezeko la virusi vya korona. Hayo yanajiri wakati afisa wa ngazi ya juu wa afya nchini humo ameonya kuwa mlipuko mpya wa virusi vya korona unatarajiwa kuenea zaidi. Wizara ya afya nchini humo imeibua wasiwasi juu ya uwezo wa China kudumisha njia zake za kujikinga kutokana na korona huku Olimpiki ya majira ya baridi ya mwaka 2022 ikikaribia. Kwingineko ni kuwa serikali ya Marekani imesema kuwa itaanza kuchanja watoto kutoka miaka 5 hadi 11 chanjo ya virusi vya korona kuanzia Novemba mwezi ujao. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.